Wa TBC.
Na bado tukiangazia habari za kipolisi, ambapo jeshi la polisi mkoani Lindi linawashikilia raia 40 wa Ethiopia kwa kuingia nchini bila kibali. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Lindi Renata Mzinga amesema raia hao wamekamatwa katika kijiji cha Makangaga kwanza Lindi vijijini wakiwa njiani kuelekea nchi jirani. Kamanda Mzinga amesema raia hao walikuwa wakisafirishwa kwa gari la mizigo aina ya Fuso lenye namba za usajili T643 AVC linalomilikiwa na Hamisi Zaharani, mkazi wa Lindi. Asheri Chilewa na taarifa zaidi.
Kamanda wa polisi mkoani Lindi ACP Renata Mzinga amesema baada ya kupata taarifa za kuwepo watu wasiofahamika katika kijiji cha Makangaga Lindi vijijini, wakaelekea huko mara moja, na kwa ushirikiano na wananchi wa maeneo hayo wakafanya msako kwa saa 3 bila mafanikio. Lakini baada ya kuwabana dereva wa gari hilo Kasimu Msozwa, mkazi wa Lindi, na Juma Ahmadi, mkazi wa Dar es Salaam ambaye ni msaidizi wa dereva, pamoja na utingo wao Salum Mohamed, mkazi wa hapa Lindi, vijana hao wakaamua kutoa hongo ya shilingi 500,000 na kuomba askari hao wawasaidie, na hapo ndipo walipoingia kwenye mtego.
Na askari katika mbinu za upelelezi waliowaahidi watawasindikiza. Baada ya tukio hilo walivyokubali wakawasindikiza, lakini hatimaye wakawaelekeza wakawaleta kituo cha polisi Lindi.
Baada ya kuwafikisha kituoni, askari wakalazimika kwenda kumkamata mmiliki wa gari hilo Hamisi Zaharani, ambaye ni mkazi wa hapa hapa mkoani Lindi na alikuwa amefikia nyumbani kwa Selemani Kidevu. Lakini walipofika huko wakakutana na mengine.
Alikataa kufungua mlango hadi nguvu ya ziada ilivyoongezeka, na askari wetu walipofika huko waliweza kumpata huyu mmiliki wa gari ambaye anaitwa Selemani Kidevu, mkazi wa Lindi, na huko pia walikuta tukio lingine, Selemani Kidevu akiwa na sukari ambayo inasadikika imeingizwa kwa magendo kwa sababu alishindwa kutoa vibali vya kuwa na sukari hiyo ambayo ni mifuko 76.
Nikamuuliza Juma Ahmadi ambaye ni msaidizi wa dereva, imekuwaje kuingia katika mchezo wa kusafirisha wahamiaji haramu? Yeye anabaki kujitetea tu.
Huu sisi hapa kama vibaraka tu, hususan mwenye gari na tajiri ndio unaojua. Sisi tumekuja kama tunajua mtu kishakuwa na njaa unaweza kuvamia kitu usichokijua.
Akishukuru ushirikiano kwa wananchi wa Lindi, ACP Renata Mzinga anaendelea kuomba ushirikiano wao.
Tunawaomba wananchi wetu wa Lindi watusaidie pindi wanapoona matukio kama haya, watushirikishe kwa taarifa. Polisi tuko pamoja nao, tushirikiane tuweze kuwakamata, kwa sababu sasa hivi hali halisi ya usalama inafahamika. Tunaamini kabisa tukishirikiana na wananchi tutaweza kumaliza tatizo hili mkoa wa Lindi.
Watuhumiwa watafikishwa mahakamani baada ya taratibu za kisheria kukamilika. Nikiripoti kutoka Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.